Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo iliyotokea katika siku ya leo. Lakini katika habari za michezo leo tunaangalia mikasa ya wale wachezaji ambao wanatakiwa kutemwa katika klabu fulani ikiwepo Yanga Sport Club. Na leo ni siku njema, siku hii ambayo tunaangalia wachezaji wanaotemwa katika klabu ya Yanga Sport Club. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe na kulike na kushare habari zetu. Na msomaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii imetrend sana mtandaoni, ikionekana kwamba Patric Sibomana akiwa anaongelewa sana kuwa ametemwa Yanga Sport Club. Na sisi katika kufuatilia kwetu kama Vumbua TV imeonekana kwamba baada ya kuja Bernard Morrison Yanga Sport Club katika dirisha dogo, ilionekana kwamba Patric Sibomana ana namba kamili ya kucheza kandanda katika klabu ya Yanga. Bernard Morrison amekuja na kiwango kikubwa cha kumziba mwenzie au kutomuonesha mwenzie kwamba anaweza Patric Sibomana, ambaye Bernard Morrison ameweza kuiteka jukwaa la Yanga Sport Club na mashabiki wa Yanga pamoja na benchi la ufundi kwamba anaweza kuliko Patric Sibomana. Patric Sibomana anaonekana sio mtu sasa hivi. Sasa habari yake inakuja kwamba yeye ana uwezekano mkubwa wa kutemwa. Sisi kama Vumbua TV tukienda hadi sehemu za juu za Yanga Sport Club, tukikutana pamoja na Antonio Rugaz na msemaji wa Yanga Sport Club, akimaanisha kwamba kweli Patric Sibomana kiwango chake kimeshuka, lakini kusemwa rasmi kwamba atatemwa ni baada ya dirisha kubwa kufunguliwa mwezi wa 5 la usajili, na likifunguliwa ndipo watasema Patric Sibomana yupo katika upande gani, kutemwa au kuwepo Yanga Sport Club, maana bado ana mkataba na Yanga Sport Club. Habari hizi zimetrend sana mtandaoni, Patric Sibomana akipostiwa kwenye magrupu ya Yanga Facebook kwa ajili ya kusikia tetesi kwamba Patric Sibomana anatemwa Yanga Sport Club, na habari ilivyokuwa na watu walivyokomenti kama wana Yanga wenyewe wanavyojiita wananchi, wamekomenti ya kwamba Patric Sibomana kwa nini atemwe Yanga Sport Club. Yanga Sport Club hawana budi kumtema Patric Sibomana kwa sababu ya ana kiwango. Kisa amekuja Bernard Morrison. Je, Bernard Morrison akiumia atacheza nani? Na Yanga walivyo na ufinyu wa wachezaji, yani kikosi kifinyu, lazima wamwangalie huyu Patric Sibomana na kutomtema, sababu bado hawana kikosi kipana kama walivyo wenzao Simba Sport Club. Kwa habari walivyo komenti watu wengi katika komenti ya peji yao ya Yanga Kwanza, wamesema tunamhitaji Patric Sibomana kama wana Yanga au wananchi, kwa sauti yetu aendelee kuwepo. Habari hizi tutaileta tena, habari hii tutaileta tena endapo mambo yatakuwa yamekamilika katika kutemwa au kubakizwa Patric Sibomana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndio Fabidigo wa Vumbua.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.